Wewe unafanya nini hapa kwanza?
Habari ya landlady.
Nzuri.
Kuna shida ilitokea jana. Jana nilikuja huku kwako kama nilikuwa nimekunywa kidogo. Sasa nikakuja nikakwambia uniongezee rent. I think there is a problem there. Nimepata umeniandikia barua ati umeongeza rent. Sasa hiyo pesa una expect zitoke wapi?
Mwenyewe si ulisema uongezewe rent?
Kwani ujuangi jokes?
Jokes gani? Na ukikuja hapa ulikuwa mlevi ukasema uko na pesa unataka uongezewe rent. Si mimi nafanya vile unasema.
Ah, basi. Sasa nasema usiniongezee, sitaki uniongezee rent.
Mlisha kuandikia barua rent inaongezwa.
Sitaki mchezo kwa nyumba yangu.
Ati ngoja, nyumba yako.
Sitaki.
Unaishi kwa nyumba yako na unalipa nani kodi?
Pole, ni kwa nyumba yako lakini try to understand sometimes we get mixed up. So please, due to paraphernalia of this matter, don't.
Umelipa rent ya this month?
Nitalipa like
Utalipa lini?
naweza lipa tu siku yote. Mungu atafanya venye atafanya. Halafu
Unajua tarehe 10 ndio siku ya mwisho kulipa rent.
najua, lakini si tarehe 15 bado ni tarehe tu kama hizi zingine. Sasa fanya hivi. Kwanza nimesikia mzee wako hayuko. Si naweza kuja alafu tunini alafu ukate kwa hiyo rent.
You must be insane. Fanya aje? Toka, kesho tutakuescort out of this. Yani we don't need you here. You don't even deserve to stay here.
So unajaribu kunifukuza, si ndio?
Hapana, we toka, kesho tuna deal na kesi yako, kesho nakuandikia barua, you have to shift.
I need 3 months kukaa hapa free basi kama ni hivyo.
I can't. Did you read the letters I gave you before you came into my houses?
Kwani ulisema nini?
Ukasign. Mimi hakuna mahali tulikubaliana na wewe 3 months.
Uliandika nini?
Ukikosa kulipa rent unatoka. Tena wewe ulevi wako unakuja kwangu anytime you want. Then unaanza kuniambia unataka kulala hapa. Get out.
Wacha tu basi nilale leo.
Toka nje ya nyumba yangu wewe.
Sawa.
Toka, harakisha. Asubuhi jipange, go packing.